Rayvanny Vanny Boy ameposti picha hii ambayo inamuonyesha akiwa amevaa coat la LV ama Louis Vuitton, na hapa amewatag LV wenyewe, lakini pia ukislide huku utaona ameweka cost ama gharama ya hili koti ambayo ameitumia kulinunua. So ni euro 23,000 ambazo ukileta kwenye pesa za Kitanzania ni zaidi ya milioni 63 za kibongo, 63, 64 mpaka 65 hapo, inategemeana na rate inavyobadilika. Sasa you can imagine jamaa akaweka zaidi ya milioni 63 kwenye koti tu, sio mchezo kikweli. He's living a good life, expensive life, na ni namna tu ya kuendelea kuikuza brand yake, kuifanya kuwa ya heshima kubwa sana. Unafahamu ni vitu vya kawaida sana kuona wasanii wakiweka chains za bei ghali kabisa, lakini pia nguo na vitu vingine. So imagine hili koti gharama yake unaweza ukajenga kajumba fulani Tanzania hapa na maisha yakawa vizuri kabisa. Milioni 65 ukikadiria hapo kwenye bajeti zako vizuri, ukapata labda kiwanja cha milioni 10 na nini, 55 inayobaki, ukajenga, si unasimamisha kajumba, kavyumba viwili vitatu kwa kawaida kabisa na maisha yakaendelea. Lakini jamaa kaweka hiyo hela yote kwenye nguo moja tu ya juu, yani sio mpaka chini, nguo moja, yani koti tu la juu. Imagine, sio mchezo. Nafikiri amenunua Paris kipindi ambapo alikuwepo huko. Unafahamu amefanya vitu vingi sana, kuhudhuria pia Fashion Week, moja ya tukio kubwa sana la mitindo ama fashion ambalo mastaa wengi pia huwa wanahudhuria. So Rayvanny man, he's good kiukweli. Hii inaonyesha kiasi gani kwamba yuko loaded, hela ipo ya kutosha, sio stress tena za pesa ndogo ndogo, na ndio maana anakuwa na uwezo wa kuweka zaidi ya milioni 63 juu tu kama koti, yani kama kwenye nguo moja tu ya juu. Imagine. Well, niambie una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo. Nilikuwa napitia watu ambao wamereact hapa so far. Wengi wanasema ndio hivyo, star wetu anaringisha koti. Rayvanny akamwambia kumradhi, sio koti, nyumba. Du, sawa. Huyu naona shabiki alikuwa anachukulia poa ili koti. Huyu mwingine ameandika hii content ilikuwa yangu mkuu. Price kama price, Mbeya sinamaliza nyumba. Rayvanny akacheka. Huyu mwingine ameandika sasa ni muda wa brand kuongea sasa. Mtu unavaa nyumba goba da. Huyu mwingine ameandika hiyo bei nimeona vizuri au unaonaje? Rayvanny akacheka. So ni baadhi ya watu ambao pia wamepita kwenye sehemu ya comments hapa, lakini sio mchezo kiukweli kuweka milioni zaidi ya 63 kwenye nguo tu ya juu ni jambo ambalo sio la masiara kabisa. Anyway, niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.